Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed MCHENGERWA ameagiza wakandarasi wasiomaliza kazi kwa wakati wasipewe kazi nyingine.
MCHENGERWA pia amemwagiza katibu mkuu na mkurugenzi wa TARURA kufanya tathmini ya wakandarasi wote wale ambao hawajamaliza kazi kwa wakati na kuhakikisha kwamba wanawajibika.
Tumesikia hapa utekelezaji wa miradi hii. Tumemsikia hapa mbunge wa jimbo hili akizungumza mambo mengi. Kwanza ni pongezi, lakini pili akisisitiza ile miradi ambayo imetangulia, wakandarasi wamekuwa wakilegalega, miradi ambayo ilipaswa kutekelezwa ifikapo mwezi Februari. Lakini taarifa ni kwamba mpaka leo mkandarasi bado yuko asilimia 37, na kwa tarehe ya leo alikuwa anapaswa kuwa zaidi ya asilimia 85, lakini mpaka leo asilimia 37. Maelekezo yangu kwa mtendaji mkuu wa TARURA na katibu mkuu, mkandarasi huyu asiruhusiwe kufanya kazi yoyote chini ya TARURA kuanzia sasa mpaka akamilishe mradi huu tunaokusudia. Nendeni mkafanye tathmini, mniletee taarifa mara moja. Mkandarasi huyu na wengine ambao hawajakamilisha miradi hii ambayo ilipaswa ikamilike mwezi Februari wasiruhusiwe kupewa kazi yoyote, hata kazi ya shilingi 500 wasiruhusiwe kupewa. Hatuwezi kuwa na watu ambao hawawezi kuona fikra za rais wetu. Anatafuta fedha, analeta fedha na watu bado wanakuwa goigoi. Hatuwezi kukubali hata kidogo. Hasa maelekezo yangu, mkandarasi huyu na wengine wa aina hii wasiruhusiwe kupewa kazi kokote ndani ya TARURA, kokote. Nadhani nimeeleweka vizuri Sefu. Na ninaomba mniletee tathmini ya maeneo mengine yote ambapo miradi ilipaswa by Februari iwe imekamilika, maeneo yote. Kwa hiyo asipewe kazi yoyote katika nchi hii, ndio maelekezo yangu. Haiwezekani, haiwezekani. Bilioni 24 zimetolewa, rais wetu amekwenda kutafuta fedha hizi, alafu wapo Watanzania wanatuvuta shati. Haiwezekani. Iwe ni kampuni ya Kitanzania, iwe ni kampuni ya wageni, wasiruhusiwe kupewa kazi kuanzia sasa mpaka miradi yote iwe imekamilika kuanzia sasa. Hayo ni maelekezo yangu.
Pitenus, ni kama limekuwa tatizo sugu kwa muda mrefu ili swala la wakandarasi kupewa kazi na kupewa muda, lakini utashangaa ule muda unadabo na kudabo na kudabo na kazi haimaliziki. Nadhani hii kauli ya Mheshimiwa Waziri inaweza ikawa msaada kidogo.
Inaweza ikawa msaada kama mambo mengine yatabaki bila kutikisika.
Mambo gani?
Wanasema kama wachumi wanasema ceteris paribus, yani kwamba if other things remain constant. Kwa hiyo wakandarasi ukiwasikiliza na wao wangepewa nafasi ya kuzungumza kwa nini wamechelewa kufikia hapo, ungeweza ukuta kwamba kumbe ndani ya ofisi za serikali kuna baadhi ya watu wanawakwamisha pia.
Nini kinachelewesha?
Unaweza ukakuta hivyo kwa maana ya kwamba ufisadi 10%. Sasa unakuta mtu ameandaa BOQ ya bilioni 10 lakini pesa anayoenda kufanyia kazi ni bilioni 2. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo pande mbili zinatakiwa zisikilizane, zijue tatizo la kimsingi ni lipi. Ni tuseme ni hii mnahitaji ni uvivu wa mkandarasi au kuna kitu ambacho ni technical cha kiufundi. Kwa hiyo mimi nadhani ni kauli nzuri ambayo inaweza ikasaidia msimamo huo kama atarekebisha chaini nzima ya mpaka napewa pesa na zinatolewa kwa wakati. Je, zinatolewa kwa wakati? Kwa sababu kuna hiki ambacho mtu naandaa BOQ mwaka 2010 unaanza kupata pesa 2015. Hata thamani ya pesa hiyo imeshabadilika. Gharama za vifaa vya ujenzi vya barabara vimeshabadilika. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo nadhani ni msingi kwamba tunapoambatanisha kauli ya namna hiyo iende pia kuiangalia hayo mambo kwa ujumla wake, kwamba tuna mifumo ambayo inaweza kutoa hizo gharama kwa haraka, pesa kwa haraka na kumwezesha mazingira ya utendaji kazi kwa haraka na kwa wakati, ifanye kitu cha aina hiyo. Lakini ni kauli njema.
Sawa sawa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.